Uchaguzi ya kuwapata madiwani wetu wa viti maalum waliogombea ni 22 na wote wanatufaa. Leo inawezekana kura kwako hazitatosha na wewe kura ambaye zitatosha. Wote ni wanawake, wote ni wana CCM na wote mnatufaa. Naomba sana, naomba sana, mimi kama mwenyekiti wenu sitakubali kama mwenzetu mmoja bahati mbaya kura hazitatosha, usije ukaanza kuleta manunguniko kwamba fulani kasababisha. Sitakubali, sitakubali kabisa kwamba fulani kasababisha. Hakuna anayesababisha, isipokuwa nafasi ni chache, lakini wote mnatufaa.
Mwenyezi Mungu akatupe jicho la rohoni, tusiende tu kwa kufuata upepo. Tuhakikishe tunawachagua wale ambao tuna uhakika wataweza kusaidia wilaya yetu ya Chunya kama ambavyo waliopita wameweza kufanya kazi kubwa. Basi tuendelee kuhakikisha tunapata madiwani wanaofanya kazi kama ambavyo UWT wilaya ya Chunya imekuwa ikifanya kazi. Tuendelee kujiombea nafsi zetu, tuyaombee maamuzi yetu, tuziombee fikra zetu, tuombee uchaji, tukamruhusu Roho Mtakatifu akatufanye tuchague viongozi sahihi.
Niwaombe sana wanaogombea, serikali tupo macho, kwa sababu nyinyi ndio mnaotangulia, tusije tukasababisha upande wa pili ya kutusema. Kwa yule atakayekiuka asije akatulaumu. Serikali ina macho marefu na mikono mirefu pia, ina macho inaona kila kona. Kwa ni vema tukafata sheria na taratibu, lakini hata kwa sisi wapiga kura wajumbe, ni vema tukaficha hisia zetu. Kura ni asili, yule unayempenda ikifika nafasi utampigia.
Kwa wale ambao ni nyinyi viongozi mtakaosimamia zoezi hilo, muwe makini, kwa sababu litakusanya watu wengi sana. Kata moja itapungua watu 800 na ngapi, ila ninyi mmetia fora, hongereni sana. 1849 si haba. Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kweli, si zoezi jepesi, ni zoezi zito sana. Kubwa kuliko yote, ndugu zangu, tupendane. Matokeo yatakayotokea hapa ni yetu wote, msije mkasema fulani ndio alikuwa hakutaki. Jambo hilo kama msimamizi wa chama sitaki nisikie. Muamini kwamba utakachokuwa umekifanya kimetoka moyoni, na ninyi wagombea muamini matokeo yatakayokuwa yametokea ndivyo Mwenyezi Mungu kapanga.
Utaratibu utakaotumika kuhesabu kura ni huu ufuatao. 17.1. Kura zote zitamwagwa mezani na kuhesabiwa. Itafunguliwa kura moja moja huku ikishuhudiwa na watu wote sisi. Tatu, karatasi zote zenye kura za mgombea namba 1 kama ilivyo katika karatasi ya kupiga kura zitachambuliwa na kuhesabiwa ili kupata idadi ya kura alizopigiwa mgombea namba 1 na kuziandika kura zake kwenye karatasi ya matokeo.
Kazi iliyotuleta ni moja, kufanya uchaguzi wa madiwani wa viti maalum. Hilo ndio jambo la msingi. Kwa hiyo niwaombe kama alivyotangulia kusema mwenyekiti wangu kwamba mamlaka inatoka kwa Mungu. Ukipata shukuru, ukikosa shukuru. Sio lazima uwe wewe, lakini tujifunze kuwa wavumilivu. Wakati Kikwete na Mkapa wanagombea, Mwalimu Nyerere alimfuata Kikwete akamwambia, toa jina, wewe bado kijana mdogo. Na kumbukumbu Nyerere, Kikwete akakubali, rais akawa Mzee Mkapa. Aliyefuata baadaye alikuwa nani?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.